Umekuwa wa mfano miaka yote toka tumekufahamu, toka Mheshimiwa Rais alipotuibulia wewe lulu ya mkoa wa Mbeya. Umekuwa kiongozi na dada wa mfano kwa sisi viongozi tunaofanya kazi na wewe. Tumeendelea kujifunza vitu vingi, na kwa hili jambo zuri unalolifanya siku ya leo, Mheshimiwa Dr. Tulia, ni mwanzo wa kutuagiza sisi wadogo zako kwa nafasi zetu kama wabunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya. Maana yake tunatakiwa kuhakikisha jeshi kubwa la wanawake tunakwenda kulifikia kwa vitendo. Tumekuwa tukiahidi mara nyingi, lakini sasa ni muda wa kazi, sio tena muda wa kuendelea kuahidi. Kwenye hili tunakushukuru, na kwa nafasi yangu nikiwa mwakilishi wa wanawake mkoa wa Mbeya, na kwa heshima kubwa Mheshimiwa Rais alionipa na imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayo juu yangu, wakina mama wa Mbeya tutafuata somo hili ambalo dada yetu amekuwa akilifanya miaka mingi. Ameendelea kugusa wanawake wa makundi mbalimbali, lakini tunaamini kuna wanawake wengi sana bado hawajafikiwa. Kwa kutambua hili, muendelee kutuombea afya ili tuweze kutimiza wajibu wetu, ili siku nyingine tuitane hapa sasa. Sisi wabunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya tutakuja kwa umoja wetu, kwa mmoja mmoja kadiri nafasi itakavyoruhusu, lakini lengo letu ni kuwafikia wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Tutakwenda kuibua wanawake wote wenye mahitaji mbalimbali. Ninafahamu kuna wanawake hata ukimwezesha 20,000 na kwenda kubadili maisha yake. Sio lazima ukampatie kikubwa ambacho wakati fulani kinafanya wengine wasijitokeze mbele na kuja kusaidia wanawake. Tunamuomba sana Mungu, muda si mrefu, Dr. Tulia, hili somo unalotupa, na sisi kama wabunge wa viti maalumu tutakuja kuona sasa uliishia wapi, tuanzie wapi, ili tukuze wigo wa kuona wanawake wengi wa mkoa wa Mbeya wanaenda kufaidika na mabadiliko makubwa ya uongozi. Viongozi wote ni wazuri, lakini kuna mawazo mapya yanakuja. Waliotutangulia walifanya mema yao mengi mazuri, lakini kuna mahala pia hawakufanikiwa kufika kwa sababu ya muda, kazi zinakuwa ni nyingi. Mheshimiwa Dr. Tulia, mimi kama mbunge wa wanawake ninakushukuru kwa haya unayoendelea kuyafanya, na ninaahidi mbele ya halaiki hii tutaendelea kuwafikia wanawake wengi kwa viwango mbalimbali vya mitaji. Lengo ni kuona kwamba mwanamke anakwamuliwa kiuchumi. Mheshimiwa Dr. Tulia, mimi ninaendelea kukupongeza kwa sababu wanawake hawa wanakwenda kukomboa familia zinazokuwa na watu zaidi ya watatu, wanne, watano. Ukizidisha kwa kila mwanamke hiki unachoenda kukifanya, unaweza ukakuta kuna watu 10 nyuma yake wanaenda kunufaika. Mwenyezi Mungu aendelee kukuongezea pale ulipotoa, na sisi tutaiga mfano wako kwa matendo, tutahakikisha tunayafanya haya mema uliyoyafanya. Hapa mwimbaji ameimba vizuri, mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Leo hii yule mama wa watu amebaki pale Buyaga, amepumzika, lakini sisi tunakula matunda na Tulia. Tufahamu, tuendelee wanawake kupendana. Wanawake, mfurahie mwenzio anapofaidika, anapofanikiwa. Tuombeane. Haya maswala ya nafasi ni maswala ya wakati. Atafanya kwa muda wake, ataondoka na mwingine ataingia. Si vema kukatishana tamaa. Ukimuona Tulia anafanya jambo zuri kama hili, njoo na kundi lako la watu hata 10, 20, muje mumtie moyo ili aweze kufanya mambo mengine mazuri na makubwa. Kwa hiyo vile vile hata sisi tunaomba mtutie moyo, msitukatishe tamaa. Tuna mambo makubwa Mungu ameyapanda ndani mwetu, tunatarajia tuyatoe kwa manufaa ya wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kwa hakika kwenye hili wote tunaendelea kujifunza.
Ukimwelimisha mwanamke umeielimisha jamii. Leo hii Dr. Tulia alikwenda kusoma peke yake, lakini elimu yake ikampa ufahamu mzuri, ikamuongezea ufahamu, akaendelea kujengwa na kiroho pia. Ndio maana tunaona hapa mashehe wapo, wachungaji wapo, watu wa mila wapo. Ni mama anayejua Mungu yupo na ameendelea kutumika. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Dr. Tulia ili elimu aliyoisoma ikaendelee kunufaisha wanawake wa mkoa wa Mbeya, na mema mengi ambayo anaendelea kutushauri sisi wadogo zake lazima tuje tuyafanye kwa matendo. Tulia oye! Wanawake oye! Wanawake oye! Asanteni sana kwa wale ambao mtabahatika kuwa sehemu ya kwanza ya kunufaika na Dr. Tulia. Mwenyezi Mungu akawabariki kazi ya mikono yenu. Pesa ndogo inayoenda kutoka leo hii ikaende kujaza na kujaza familia yenu kwa neema mengi sana. Asanteni sana.